One SK News.
Mwenge wa Uhuru oye! Na salamu zenu zitafika moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais kama ambavyo mmeziwasilisha. Na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana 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 sana, na ndio maana kwenye mbio hizi za Mwenge wa Uhuru wakaelekeza tupite katika maeneo ambayo kunakuwa na vituo ambavyo vinatoa huduma kwa watu wenye mahitaji maalum, na yeye na serikali yake, utashi wake kwenye kuhudumia kundi la watu wenye mahitaji maalum ni mkubwa sana. Zipo sera nzuri kabisa ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuyatambua makundi ya watu wenye mahitaji maalum pamoja na kuyahudumia, lakini pia ameendelea kuelekeza na kujenga miundombinu mizuri na rafiki kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Anajenga hostel kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum wapate maeneo rafiki na ya karibu kabisa na shule waweze kukaa humo. Lakini pia anatoa fedha kama ilivyoelezwa hapa ya chakula kwa ajili ya watoto ambao wako mashuleni wale wenye mahitaji maalum. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa huo wote ni utayari wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kuwahudumia. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa sisi tumefarijika kukuta hapa halmashauri na nyie mnaendelea kutekeleza hayo kama yalivyo maono ya Mheshimiwa Rais. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo hongereni sana na salamu zenu zimefika na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Tunaendelea kuwatakia kila laheri kwenye masomo yenu, lakini pia afya zenu na kila kitu tunaendelea kuwatakia kila laheri. Muendelee vizuri sana, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki. Sawa wadogo zangu eh? Wala msiwe na wasiwasi wowote. Ulinzi wao ni dhamana yetu sisi sote, wala sio ya kuachia jeshi la polisi peke yake, maana kuna watu wengine hapa manyang'au kweli kweli, wanadhulumu kabisa uhai wa hawa wenye mahitaji maalum, wengine wanakata viungo. Matendo hayo sio ya kibinadamu wala sio ya Kitanzania na hayafai hata kuyazungumza. Mwenge wa Uhuru oye! Oye. Kwa hiyo unapoona mtu yoyote anawanyanyasa au kuwanyanyapaa watu wenye mahitaji maalum, hutakiwi kunyamaza, toa taarifa. Viongozi wapo, vyombo vya usalama vipo, toa taarifa ili uweze kuchukua hatua mara moja kuweka udhibiti, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshaweka miundombinu rafiki yote kwa ajili ya watu hao kupata huduma zile za kijamii ambazo zinatakiwa kupatikana, elimu, afya, kote huko ameshamaliza. Kwa haina haja ya kuwanyanyasa wala kuwanyanyapaa wala kuwaficha, tuwalete. Na Mwenyezi Mungu amebariki, wana vipawa vikubwa sana watu. Tumeona hata pale yule mtoto ana mahitaji maalum, lakini anashona, ni fundi kabisa, fundi mzuri, na tumeona pale anashona kiatu kile kinanyoka vizuri kabisa. Ni vipawa hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ameweka ndani yao. Lakini hata madarasani huko uzoefu unaonyesha watu ambao wana mahitaji maalum zinachaji vizuri sana, upstairs wako vizuri sana. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Haya, tunawatakia kila la heri.
One SK News.